Wakati kesi ya mgombea au mwanasiasa kutoka chama cha upinzani Chadema Tundu Antipas Lissu ikiwa inaendelea katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam, hapa tunaizungumzia Kisutu. Hii kesi imekuwa na mlolongo na muda mrefu kutokana kwa wanasheria wa serikali hawajajikamilisha baadhi ya vidhibiti vya kuhakikisha wanamweka mbaroni vizuri au wanamtafutia kifungo sahihi huyu mgombea au tunasema mtu kutoka chama cha upinzani. Hapa namzungumzia Antipas Lissu kutokana na kuwa na ushawishi mkubwa na nguvu nyingi ya kisiasa nje ya mahakama na ndani ya mahakama, kuanzia kuwa na wafuasi wengi, lakini kuwa na watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi kutoka na mataifa mbalimbali. Hivyo unatakiwa kabla hujamweka wewe umejidhatiti na umejihakikishia ushahidi wa kutosha, na ikumbuke kuwa naye ni mwanasheria, hivyo kuna baadhi ya kesi nyingine anaweza kuzipangua yeye binafsi katika kituo, katika mahakama, na yeye mwenyewe binafsi ni mwanasheria. Lakini kikubwa zaidi ni umati mkubwa wa wafuasi alionao nyuma wanaomtetea. Kwa hivyo lazima kabla hujafanya chochote maamuzi yako yawe sahihi. Kwa hivyo kesi yake imejikuta ikichukua muda mrefu na mlolongo mkubwa sana, ikiwa leo inapelekwa mbele inapelekwa mbele ili serikali iweze kuidhibitishia au kuwa na ushahidi uliodhahiri hata ukiletwa kwenye macho ya Tanzania na wanaosikiliza wanakuwa na usahihi wakijua kwamba basi kesi imefuatwa misingi yake. Lakini kuna clip inaendelea kusambaa mitandaoni ikionyesha baadhi ya wafuasi wake nje ya mahakama wakiweza kushambuliwa na maaskari au wakipigwa kutokana na ghasia na vurugu walioifanya pale kituoni. Kila mtu aliweza kuitazama video hii amekuwa na judgment tofauti tofauti, kila mtu akiona kuwa serikali labda inawaonea hasa hivi vidora vinavyodhibiti na vinavyolinda amani za raia na nini, wakiona labda wanaonewa chama cha demokrasia Chadema. Lakini swali ni kwamba je, ni sahihi wanaonewa au kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakuvizingatia, na ndio maana wakawa, kama uliona, kama unajaribu kuona vizuri hapo kwenye video, unaona kama askari kuna mahali fulani anawaelekeza kwamba nendeni msogee, mkakae hapa, mkafanye hivi, mkafanye hivi, ni kitu kinachoonekana, lakini baadhi yao wengi hawatii sheria na kanuni kutokana na ule ukubwa. Baadaye aliweza kuhojiwa ambaye alikuwepo hapa na ushawishi naye mkubwa kwa sasa ni miongoni mwa wanachama wa chama Chadema, hapa namzungumzia John Heche, naye alikuwa na haya aliyoyasema akizingatia kuwa kwamba vyama vya dola vinawaonea sana chama cha demokrasia na maendeleo, hawataki wao wapate baadhi ya haki zao stahiki. Amekuwa na mlolongo mkubwa sana hapo wakati wa kuzungumza na vyombo vya habari vilivyokuwepo hapo mahakamani, mahakama kuu ya Kisutu hapa Dar es Salaam, ambako ameweza kuhojiwa baadhi ya mambo na ameweza kuzungumza ya kwake kutokana na wanavotia upande wao. Lakini je, katika usahihi ni kweli au watu wenyewe hawakuzingatia sheria ndani ya kituo ili wafuate utaratibu kuweza kuingia kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi inayomkabili kiongozi wao au rais wao au mwenyekiti wao wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Wakati hili vuguvugu likiwa linaendelea Kisutu, lakini siasa na kampeni zinaendelea katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 utakaofanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Mama ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika mikoa kuendelea kunadi sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo wapo baada ya juzi kiongozi wao Luhaga Mpina naye kuwa amerejeshwa usukani, nafikiri naye atakuwa ameanza kampeni zake rasmi kunadi sera zake akiwa chini ya ACT Wazalendo, bila kusahau vyama vingine takriban 16 mpaka 15 vinaendelea na sera zao kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 utakaofanyika tarehe 29 kiusahihi wa katiba. Katika habari za kimataifa na siasa, mimi chague Mtitu Media kwa sababu sisi ndo namba moja kwa kusubscribe, kuruhusu notification zitakazo.